Na vituo vya afya vya umma katika kaunti vitakuwa na usemi kuhusu matumizi ya pesa zinazokusanywa na vituo hivyo iwapo mswada uliopendekezwa na maseneta utapitishwa kwa sheria.
Mswada wa ufadhili wa vituo vya afya wa mwaka 2023 ambao kwa sasa uko kwenye vikao vya kunakili maoni ya umma utahakikisha kuna ufadhili thabiti wa huduma za matibabu katika kaunti kinyume na kuwasilisha pesa zinazokusanywa vituoni humo kwenye hazina za kaunti.
Sekta ya afya walikuwa wakitoa mawasilisho yao kuhusu mswada wa ufadhili wa vituo vya afya wa mwaka 2023 ulio mbele ya kamati ya seneti kuhusu afya iliyoandaa vikao vyake katika kaunti ya Turkana. Wadau walieleza matumaini yao kuwa pindi utakapoidhinishwa kuwa sheria, mswada huo utalainisha utekelezaji wa mpango wa huduma bora za afya kwa wote.
Now, it's not just about the resources going to be available at the facility level. It's also about how is that or those resources going to be managed and accounted for.
Sheria hiyo inayopendekezwa inatoa hakikisho kwamba fedha zitatumika katika kuimarisha utoaji wa huduma katika vituo vya afya vya umma.
The AIA is ideal specifically for the facility so that they can defray expenditures they have and handle emergencies within the shortest time possible. But I think for the donors and any other funds received by the counties can well be handled at the special purpose account, purposely to control, and those other recommended methods of controlling those funds can be well handled.
Awali, pesa zilizopatikana kutoka kwa vituo hivyo ziliwekwa katika akaunti maalum chini ya usimamizi wa serikali za kaunti. Wadau hao walipendekeza mabunge ya kaunti yapewe mamlaka ya kutenga fedha hizo.
And it's very easy to sit in Nairobi and prescribe uniform standards for all counties, and then miss out on the diversity in our different.
Iwapo itapitishwa, sheria hiyo itahakikisha vituo vyote vya afya vya umma vimesajiliwa katika hazina ya kitaifa ya bima ya afya na maafisa wa kaunti watapewa mafunzo kuhusu manufaa ya bima hiyo. Kamchemenza, Darubini.